Tembeza katika maisha haya. Hakika si kwa uwezo wetu, bali ni kwa uwezo wake Yawe. Asubuhi ya leo pia tumeweza kuona mkono wake ukitubeba katika nafasi na njia iliyo nzuri tena zaidi. Hii ni 88.3 FM Radio Samaritan. Tunayo ahadi ya kutenda wema kila wakati unaposikilizwa na kuwa miongoni mwa Wakenya wanaobarikiwa kila kunapokucha. Leo ni siku ya 30 katika mwezi wa 7 mwaka ukiwa 2026. Leo ni siku ya Alhamisi, siku ya Thursday. We thank God for this day. It is a day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Hakika yeye ni mwema na anatenda makubwa na makuu tena zaidi. A very good morning to you na karibu tena sana. God is good all the time and all the time God is good. That is his nature. Ya siku zote nazidi kuwa mwema, nazidi kutenda mema, nazidi kufanya baraka na mazuri tena zaidi. Kwa hivyo popote unaposikiliza ukiwa na kusabahi kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Nikitumai kwamba hali ya kwako nzuri, mambo ya kwako mazuri, Mungu bado anazidi kusaidia, anazidi kulinda, anazidi kusimama nawe katika kila hali unayoipitia asubuhi ya leo, akizidi kuokoa na kutenda yale mazuri tena sana. Okay? Kwa hivyo karibu sana katika mitandao ya kijamii, unaweza kutufuatilia hapo Facebook tupo 88.3 FM Radio Samaritan. Unaweza like, una share, una comment and then una follow pia kwa baraka. Ukija pa YouTube ni The Samaritan Media, unatazama moja kwa moja na kwa nzuri tena zaidi. TikTok ni pale Samaritan FM. Katika mtandao ama katika nambari ya simu ni 0768946252. Sawa sawa, hapo hivyo unaweza acha ujumbe and then pia inakuwa ya baraka tunapozidi songa nalo taratibu tena zaidi. Leo hii pia nataka tuweze kuangazia kifungu katika Biblia. Bado tuko pale Luka sura ya 7, bado tuko pale Luka sura ya 7, bado tuko pale kwa Yesu Kristo, tunasonga polepole, na leo hii nataka tuangalie another instance kuonesha tu jinsi Yesu pia alivyo anapotutazama, sivyo tunavyotazamwa na wanadamu. Wajua, wanadamu anaweza kututazama kwa njia tofauti, anaweza kuona kama haufai machoni pao ama machoni pa watu fulani, lakini Yesu anakuona vitofauti sana. Maana Mungu anasema katika kitabu cha Isaya 55 kwamba mawazo yake si kama mawazo yetu. Jinsi ardhi na mbingu vilivyo mbali, hivyo ndivyo mawazo yake yalivyo mbali nasi, na pia ndivyo njia zake zilivyo mbali na njia zetu. Maana anasema kwamba neno lake linapokuja katika ulimwengu halitarudi bure, bali litatimiza matendo yake, litatimiza na kufanya yale yaliyo makusudi ya neno hilo. Maana analilinganisha na mvua inavyoshuka toka juu mbinguni kuja kwenye ardhi, hivyo ndivyo neno lake linavyokuja na halirudi bure. Kwa hivyo kama mawazo yake yalivyo tofauti na mawazo yetu, njia zake zilivyo tofauti na njia zetu, basi pia mtazamo wake hawezi kuwa yule ambao unalingana nasi. Na kwa hivyo sisi saa zingine tunajitazama kwamba sisi ni bora zaidi. Iwapo Yesu angekuwa anajitazama hivyo, basi swala la kutufilia pale msalabani halingeweza kufanyika, maana dhambi ilitendeka ikawa kwamba ulimwengu basi ni kizazi cha dhambi, na kwa hivyo Yesu ilimpasa aje kufa pale msalabani ili kwamba dhambi hiyo iweze kuondolewa. Na ndio maana tunasema asubuhi ya leo kwamba anakutazama kwa njia tofauti. At the end of this session utakuwa umeona maisha kiutofauti, na pia utakuwa umejitia moyo kwamba Mungu yeye anakutazama kitofauti, na pia he is a forgiving God, ni yeye anayewasamehe wale wanaokosa na wanajua kwamba wamekosa, na kwa hivyo pia wanaomba msamaha wa Mungu, anaomba rehema za Mungu zikaweze kuwafuata ili kwamba Bwana akasimame nao. Kwa hivyo leo hii tunasoma Luka sura ya 7 kutoka pale mstari wa 36, tutasoma all the way. Ni kifungu kirefu vile, lakini nataka tupate ile kitu ambacho kinazungumziwa pale polepole tu, alafu tuelewe tukibarikiwa asubuhi ya leo. Haya, tutasoma mstari wa 7, sura ya 7 pale mstari wa 36 ukiteremka unasema, mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake, akaingia katika nyumba yake yule Mfarisayo akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Mfarisayo, alileta chupa ya malimali yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdodoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja mwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hawa wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Aha, mstari wa 46, hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini amesamehewa kidogo huyo ambaye hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, tunakuja kuona another instance hapa ambapo Yesu anakutana na mwanamke ambaye alisikia ameingia katika nyumba ya Farisayo. Ikawa kwamba aliposikia, Biblia inasema vizuri kwamba huyu mwanamke aliposikia kwamba Yesu alikuwa chakulani pale akila kwa nyumba ya yule Mfarisayo, basi aliweza kwenda kule, na hakuenda bure, aliweza kujitokeza na akakuja na akaenda na kitu fulani. Nasema kwamba alienda pale akiwa amejipanga. Biblia inasema alikuwa mwenye dhambi, na alipopata habari kuwa Yesu alikuwa ameketi pale katika nyumba ya Mfarisayo, akaenda basi akachukua chupa ya malimali, alabaster, an alabaster box of ointment, ikiwa basi pale na mafuta ointment, marham pale. Akaamua basi mimi nitaenda nayo hii. Akakuwa amefika pale kwa nyumba, ikabidi basi asimame nyuma karibu na miguu yake, akaanza kulia. Yani alipomuona Yesu machozi yakaanza kumdondoka, maana aliona tayari Mwokozi akiwa mbele yake. Akaona hakika hapa leo hii kile ambacho amekuwa akifanya si kizuri, amekuwa akitenda maovu, amekuwa akitenda yale ambayo si ya kupendeza, amekuwa akifanya mengi ambayo si ya kuridhisha. Machozi yakaanza kumtoka, that guilt ikaanza kumuua, that kitu ambacho amekuwa akifanya akaanza kuishi, guilt katika moyo wake. Na ni kwa wale tu wanaogundua kwamba kile wanachokifanya ni kiovu, basi wanapo kutwa na rehema za Mungu, bila shaka watadondokwa na machozi. Wanapokutana na uso wa Mungu, bila shaka watadondokwa na machozi. Mkono wa Mungu unapowagusa, wanapoomba radhi, wanapoomba rehema za Mungu, bila shaka watafanya vile kwa machozi, kwa sababu Mungu hakuwaumba waweze kutenda maovu, Mungu hakuwaumba waweze kutenda mabaya. Mwanamke huyu Biblia inasema kwamba akaanza kumdondoshea machozi Yesu, na yalipokuwa yakianguka katika miguu yake Yesu Kristo, basi akaanza kuipanguza kwa nywele zake, nywele za kichwa chake, na akaanza kuibusu ile miguu na kuipaka yale marhamu. Kwa hivyo inamaanisha mwanamke huyu alibeba mafuta hayo akiwa na lengo fulani. Alikuwa anajua kwamba nitaenda kwake huyu ambaye nimemsikia yuko katika nyumba ya Mfarisayo, na ninaenda. Akaenda akampata pale. Kizuri Yesu hakumfukuza, kizuri Yesu hakumuona vibaya, kizuri Yesu hakumuona Kama yule asiyefaa. Ndio nasikia kwamba yule mfarisayo aliyemwalika Yesu, basi moyoni mwake akaanza kughadhabishwa, akaanza kuhisi moyo umekuwa mgumu, moyo umekuwa heavy sana. Akakuwa anasema kama huyu mtu ni nabii kiukweli, basi angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani na yeye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Hivyo ndivyo basi sisi huwa tunatazama watu. Saa zingine we fail to understand that rehema ni za Mungu, na wale wanaomkosea basi bila shaka huwa kwamba wanatamani hata mtu wa kuelekeza na kuambia kwamba kile wanachokifanya ni kiovu, na kwa hivyo it is time ya kuweza kubadilika. But hapa Yesu amuoni kama mwenye dhambi, maana ashajua kipindi amekuja machozi yakaanguka katika miguu yake, hapo tayari msamaha ushaanza kupatikana. Mafuta aliyobeba, marhamu aliyoibeba, akaanza kumpaka Yesu, tayari hiyo ilikuwa inamuosha, ilikuwa inamuosha kwamba dhambi zake zilikuwa zinatoka kwa njia ya machozi zikianguka kwa miguu ya Yesu. Na Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, alikuja kwa ajili ya wale ambao si righteous, ya wale ambao si watu ambao ni walokole kiundani kabisa. Alikuja kwa sababu ya kukomboa. Na kwa hivyo mwanamke huyu ndani mwake anajua kwamba ukombozi wake umefika, maana pia yeye naona ni maisha yake ambayo hajakuwa akifurahia jinsi anavyoishi, na kwa hivyo amekutana na mkono wa Yesu, amekutana na uwepo wa Yesu, amekutana na rehema za Yesu. Lazima utalia. Yani Yesu umemtazama hivi kwa macho, umemuona hivi, yani umemtenda maovu, umetenda kinyume na kazi yake jinsi anavyotaka, alafu unaona uso wake, akiutalia kwa sababu hauja kuwa ukifanya kulingana na vile anavyotaka ama jinsi anavyokupenda wewe na anavyotaka uweze kufanya. Kwa hivyo yule mfarisayo analalamika ndani ya moyo wake, na Yesu akamjibu akamwambia, alikuwa anaitwa Simoni, akamwambia nataka nikwambie neno moja, nataka nikwambie kitu kimoja. Akamwambia, mwalimu, sema, sema rabii, sema nami. Yesu akampa mfano, akasema kuna mtu mmoja mkopeshaji ambaye alikuwa na wadeni wawili. Mmoja akawa basi ana deni lake la dinari 500, wa pili akawa basi ana deni la dinari 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa aliweza kuwasamehe wote. Kwa hivyo Yesu akakuwa anauliza, katika hao wawili ni yupi atakayempendeza zaidi? Ni yupi atakayempendeza zaidi? Yule Farisayo akasema, labda ni yule mdeni ambaye alikuwa na pesa nyingi, yule wa hela nyingi, basi wa 500 ndiyo atakaye mpenda zaidi yule ambaye alikuwa mkopeshaji wao. Yesu akamwambia, yes, you've judged right, umehukumu haki, yani umeamua haki, kwa sababu akasema huyu mwanamke amekuwa hapa na aliingia nyumbani kwako na akaanza kunipaka mafuta, akaanza kunibusu. Wewe nimeingia hapa, hakuna kitu ambacho umenipa, hakuna kitu ambacho umenifanyia, hakuna hata maji ambayo umenipa, hata busu peke yake hujanipa. Kwa hivyo mwanamke huyu yeye amekuwa wa kufanya mengi, na kwa hivyo dhambi zake nyingi hizo zitakuja kusamehewa. Wewe haukunibusu, lakini tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana na miguu yangu, haukunipa kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo na kuambia amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi. Yesu anatazama wale wanaomtafuta, kwamba hata wakati tuna dhambi, wakati tunatenda dhambi, ni jitihada gani tunazozifanya ili kuhakikisha kwamba tunakutana na rehema zake na mkono wake, kwa sababu yeye anasamehe. Yeye atazami kama mimi ninavyotazama. Mawazo yake kwake si kama yale ambayo mtu mwingine atakwazia. Yeye anatazama vitofauti. Nafurahia sana kwa sababu ya ilikuwa ni siku ya huyu mwanamke kusamehewa dhambi zake, na imagine kulia tu na kumpaka Yesu mafuta peke yake, ikakuwa kwamba ndio hivyo dhambi zake zimesamehewa. Sasa unapata kwamba yule aliyemkaribisha Yesu pia ameanza kuhukumu, anamhukumu mwanamke huyu ndani ya moyo wake, amesahau kwamba watu wanasaidiwa, watu wanaokolewa, na Yesu ndiye njia, kweli na uzima, ndiye mkombozi, ndiye anayetenda hayo yote ya. Na walioketi pale wakakuwa pia wanashangaa, sema mioyoni mwao, yani kipindi hicho chote wanaona miujiza lakini hawaamini, wanaulizana, huyu ni nani anayesamehe dhambi? Huyu ni nani anayesema kwamba toka dhambi zako zimekuponya? Alafu Yesu anasisitiza kumwambia mwanamke, hii ndio ilikuwa siku yako, ilikuwa siku yako ya kusamehewa. Mwambia, ondoka mwanamke, imani yako imekuokoa. Then again pia tutakuja kuelewa imani.
Sasa pia Yesu atuonyeshi effort ya mwanamke ya mafuta. Kumbe katika hayo yote pia kulikuwa na imani. Kama angekuwa na imani huyu mwanamke, basi haya yote basi angekuja kufanyika. So faith also, najua imani tumeizungumzia sana pia, tukaona kwamba it is a triggering point. It is a kitu ambacho kinasababisha kwamba pia hali ikaweze kubadilika katika maisha ya mtu fulani. Anasema kwamba enenda zako kwa amani, imani yako imekuokoa. Enenda zako, ya umekutana na Yesu uso kwa uso, macho kwa macho. Bila shaka una imani atakusaidia, una imani atakuponya, hawezi kukuacha bure. Asubuhi ya leo mpendwa, ninakuja kukumbusha kwamba inaweza kuwa kwamba dhambi umekuwa ukitenda, dhambi ambayo imekuwa imekunasa, watu wanaiona kwamba ni dhambi nyingi ambazo haziwezi kusamehe. Yesu anakumbusha asubuhi ya leo, alikuja kwa sababu yako wewe, atakusamehe kama huyu mwanamke, atakuosha, atakusafisha, utakuwa safi, akuambie kwamba imani yako imekuponya. So ni imani yako inayozidi kuwa juu, ndio maana utasamehewa. Hata si kujizatiti na kunini na kuona kwamba wewe utanini. So inaanza na ndani. Imani unaamini, ni bayana ya mambo unayoyatarajia kwamba siku moja Mungu atanisaidia, siku moja Mungu. Sasa ni wewe kuactivate, maana yeye ni Mungu wa rehema siku zote, asubuhi, mchana, jioni, ako pale, mwingi wa rehema na neema zake nyingi sana katika maisha ya watu. Lakini sasa nataka kwamba ukaamini kwamba yeye aliyekuja hakuja kwa sababu ya kitu kingine, bali kukusamehe wewe, kukuosha uwe safi, akakusaidie, akazidi kukutenda mema. So kitu cha kwanza ni vile una acknowledge kwamba you are a sinner. You acknowledge the sins that you've done. Unakubali kwamba kuna dhambi umezifanya. Nakubali kwamba kuna dhambi nimezitenda. Nakubali kwamba mimi ni mtenda dhambi. Nakubali sana mimi si yule mkamilifu, kwamba kuna mahali sijanyooka, sijaenda vizuri, na ndio maana itakuwa vizuri, maana nimeshajikubali. Na kwa hivyo pia nina imani nitaoshwa, nina imani nitaponywa. Mwanamke huyu kipindi anakuja amesikia habari kuhusu Yesu, amesikia habari kuhusu Yesu, na kwa hivyo aliposikia amekuja katika nyumba ya Mfarisayo, akajua pale ndipo napoenda, na naenda kama nimejihami na marhamu, nachukua chupa hii niende nayo na mafuta haya, alafu kufika kule, jamani, kuona uso wa Yesu peke yake, machozi yakaanza kumdondoka. Machozi yakaanza kumdondoka, maana alikuwa amekutana na rehema zake, alikuwa amekutana na mkono wa Mungu, alikuwa amekutana na msamaha wake. Kwa hivyo ali acknowledge kwamba yeye ni mwenye dhambi, na bila shaka akaamini, na focus yake ilikuwa kwa Yesu, maana hakuja kwa sababu ya Mfarisayo. No, the focus was on Jesus. Aliposikia akajua hapo ndipo naenda, naenda, chochote kitakachofanyika basi na kiweze kwa hivyo. Imani ndio ilifanya kwamba asisimke aweze kutoka aende kwa nyumba yule Mfarisayo. So the focus was on Jesus. Sometimes you have not been walking right, na focus bado iko katika wanadamu. That one is a failure, yeah, from the point to go. Lakini ukiwa tuna focus kwa Yesu kila wakati, tukiamuka ni rehema zake tunaziomba, tukitembea ni rehema zake tunaziomba, tukiwa tunafanya nini ni rehema zake tunaziomba, kwamba our focus tumemwangazia Yesu, na yeye tumemwona daktari wetu anayeponya jeraha zetu, anayeponya na mioyo yetu, atusafishe tuwe safi, atusaidie, atuoshe, japo kuwa kuta zitakuwa zinazungumza, tembo watakuwa pale ama vyura watakuwa pale na kelele zao, lakini tembo asizuiliwe kunywa maji, kwa sababu the focus is on the water, the focus is on Jesus, and whenever we are focusing on him, nothing will be a stumbling block in our lives. Kwa hivyo mwanamke huyu hakutaka kusikiliza, oh, mambo mengine wanasemaje, wewe unaenda kukutana na huyu nini? Alijua kwamba mimi napoenda huku sitarudi kama nilivyokuja, na bila shaka alirudi kama amesamehewa, akamwambia imani yako imekuponya, nenda kwa amani. Peace. It means this woman had no peace. Mwanamke huyu hakuwa na amani, maana kile ambacho alikuwa amekifanya ama anakifanya kilikuwa kinamzonga. Sometimes you are doing things ambazo pia hatufurahii, but the time is here. Jesus is saying, just come to me with that faith, Of yours and I let it go. I will heal you. I will let you free because he is the one that came for us and not for other people. Anasema kwamba we should be praying for the mercy of the Lord just as David did, in Psalm 51. Ukisoma pale Zaburi ya 51 na kuja kuelewa kwamba mtumishi wa Mungu Daudi aliomba sana kuhusu rehema za Mungu, aliomba sana kuhusu rehema za Mungu, msamaha, sala ya utakaso na msamaha. Mungu atutakase, atusamee. We acknowledge that sisi ni wenye dhambi, tunatenda maovu, lakini tunataka tukutane na sura ya Yesu Kristo. Tunapoikutana nayo basi kaweze ya kutufanya kwamba tudondoke tu hata na machozi, kwa sababu rehema za Mungu ni nyingi na zinatafuta wale wanaovunjika, wanaozitafuta, wanao acknowledge kwamba hakika hawajaenda vizuri. Maana Daudi akakuwa anasema pale, E Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Anasema unioshe kabisa na uovu wangu, litakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu imbele yangu daima. I have acknowledged kwamba mimi si righteous, mimi nimekosa, mimi nimetenda hivi, na kwa hivyo Bwana nirehemu, aweze kuniosha kabisa, anitakase na dhambi zangu, akaweze kunifanya upya tena. Maana yeye peke yake ndiye anayefanya haya yote, na kutenda yaliyo mazuri tena zaidi. Anasema kwamba pale katika mstari wa 10, E Mungu uniumbie moyo safi, uifanye upya roho yangu iliyotulia ndani yangu. Usitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Mungu asikuondolee roho yake mtakatifu, asiweze kuitenga nawe. Siku zote iwe pamoja nasi, kwa kuwa tumejua kwamba sisi tumemtenda maovu, lakini pia yeye akiwa wa rehema na akiona kwamba sisi moyo wetu umeweza kuknowledge kwamba sisi ni watenda dhambi, basi bila shaka atakusamehe na atazidi kukuinua. Ndugu yangu, rafiki yangu, Yesu yuko hapa, anasubiria upige hatua yako ya imani ili kwamba akaweze kukusamehe, ili kwamba akaweze kukuguza tena. Inaweza kuwa kwamba uliteleza kwa njia, unaenda kinyume na matendo yake, unaenda kinyume na neno lake, lakini asubuhi ya leo sauti yake inasema njoo, na atazidi kukuonea huruma, atakurehemu, atakusaidia, atakuosha tena. Wakati unamkubali, wakati unamkaribisha maishani mwako, inakuwa kwamba umeamua, it is a new journey you are taking in, it is a new focus you are focusing on, kwa sababu ukienda tu hivyo na dhambi, haitakuwa nzuri. Maana Yesu alikuja kuosha. Yesu alikuja kwa sababu yako. Yesu alikuja kwa sababu yangu. Hakuja kwa sababu ya wale ambao ni watakatifu, ila anataka kwamba mwisho wa siku ukaweze kuhesabika katika wale watakaoketi naye, maana yuko pale katika mkono wa kuume wa babaye na anasubiria kuja kuwatafuta na kuwachukua wote walio wake. Kwa hivyo kipindi kile kitakachofika, basi kaweze kuhesabika kwamba wewe uko miongoni mwao, kwamba mimi niko miongoni mwao, kwamba sisi tuko naye, tunasonga naye kila wakati. Ndio maana rehema zake ni nyingi mno, hazibagui, hazioni kwamba wewe ni wa rangi gani, hazioni kwamba wewe ni mtu sijui unatoka wapi, hazioni kwamba wewe jina aina gani, hazioni kwamba una connection gani. Kizuri ni kwamba kwa Yesu hamuna cha connection. Connection ni damu yake, connection ni uhusiano wako na yeye, connection ni wewe kuelewa kwamba rehema zake zipo na zinaishi. Connection ni kwamba kuomba radhi ili kwamba akakusamehe, ili kwamba akakuoshe tena. Asubuhi ya leo sijui ni kipi ambacho kimekuwa kikikusumbua katika maisha yako, ambacho kimekuwa mzigo, kinachofanya jamani usitembee na Yesu mara kwa mara, kinachofanya uteleze mara kwa mara. Ila leo hii nimekuja kukukumbusha, I've come to ignite you, kukuambia kwamba rehema za Mungu zipo na Mungu anakuhesabia haki, anakurehemu sawasawa na fadhili zake. Kwa hivyo anasema ukiri na uwe na imani kwamba atakuosha, uwe na imani kwamba atakuinua, uwe na imani kwamba atakusamehe. Asubuhi ya leo ni siku ya kuomba rehema za Mungu zikaweze kwenda nasi, kuomba Mungu radhi, kuweza kuomba Mungu katika sala ya utakaso na msamaha wetu wa dhambi ukaweze kudhihirika, kwa kuwa Yesu ndiye anayesamehe. Kwa imani tuliyo nayo anatuambia Imani yako na imekuponya. Jitwike godoro lako, ondoka, umeweza kuponywa in the mighty name of Jesus. Father, we thank you this morning. We adore you, Jehovah. There is none like you, O Lord. We thank you for this word. Biblia inatupa nguvu kutuonesha kwamba wewe hautuwazii jinsi ambavyo ulimwengu unaweza kuwa ukituwazia. Mawazo yako si kama yetu. Wewe ni mwingi wa rehema, Baba unayesamehe. Asubuhi ya leo tunakiri kwamba sisi ni watenda dhambi, ila Jehova tunaomba ukaturehemu sawasawa na fadhili zako. Baba, tunakuomba ukaturehemu sawasawa na fadhili zako, katuoshe, katuumbie moyo safi, usiondoe na Roho wako Mtakatifu katika maisha yetu. Father, we love you. Tunaona neno lako linatukumbusha kwamba wewe ndiwe unayesamehe, wewe ndiwe unayeosha. Hauangalii sura, hauangalii mahali mtu anatoka, hauangalii jinsi mtu alivyo, sijui ni mwembamba, amenenepa na kaa vipi. Jehova, unaangalia roho na pia unaangalia yeye amekiri kwamba anajua kwamba yeye ni mwenye dhambi, na pia unaangalia imani yake iko kiwango gani, kwamba Jehova leo hii tunakiri katika neno lako kwamba unatusamehe. Tunakuomba Jehova ukazidi kutenda mioyo yetu ikaweze kuwa upya tena, isiwe migumu, isiwe inayokosa kusamehe, isiwe inayokosa kupenda, isiwe inayokosa kufahamu na kujua kwamba njia zako ni kweli na ni njia zinazotuelekeza katika haki na mambo yanayosababisha tuweze kupata wokovu. Asante Jehova kwa sababu ya ndugu huyu ambaye bado hajakufahamu, ambaye bado hataki kukukubali, ambaye bado hataki kutembea nawe. Oh Jehova, usimwache, usiondoe roho yako ndani yake, simama na yeye, msamehe na dhambi zake. Anapokiri leo hii kwamba ni mtenda dhambi, anapoamua kutembea na wewe Jehova, kamtie nguvu, kamsimamishe, kamuinue. Kuna ndugu ambaye alikuwa anatembea na wewe lakini aka backslide. Jehova, pia unamkumbuka, maana najua huwezi kumwacha. Ndio maana pia leo umemupa uzima, umempa afya, ili kwamba akakuone jinsi ulivyo mzuri. Neno lako linasema kwamba wewe ni mwema siku zote. This is the day that you've made, we shall rejoice and be glad in it. Hatutakufa, tutaishi. Sisi si vichwa, sisi si mikia, sisi ni vichwa. We are the heads and not the tails. Kwa sababu Jehova unatulinda, kwa sababu Jehova unatusamehe, kwa sababu Jehova unasimama nasi. Asante kwa msamaha wako, asante kwa msamaha wako, asante kwa msamaha wako, asante kwa msamaha wako, asante kwa kutusamehe, asante kwa kutusamehe, asante kwa kutusamehe, asante kwa kutuosha tena, asante kwa kutuosha tena, asante kwa kutusafisha, asante kwa kutusafisha, kwa kuwa wewe ni mwema. Hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe asubuhi ya leo. Wewe ni mwema kila wakati, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Turehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema Jehova, yafute na makosa yetu, utuoshe kabisa na uovu wetu, ututakase na dhambi zetu. Tumejua tumekosa na dhambi yetu imbele yetu. O Jehova, tumekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele zako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Oh Jehova, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utajulisha hekima kwa siri, utatujulisha hekima kwa siri. Utusafishe, utuoshe, tufanye kusikia furaha na shangwe, mifupa iliyoponda iweze kufurahi. Usitiri uso wetu na utazame dhambi zetu. E Mungu, tumbie moyo safi, utufanye upya roho zetu, ili tuwe ndani yako. Usitenge na uso wako wala Roho yako Mtakatifu usiondolee maishani mwetu. Uturudishie furaha ya wokovu wako, ututengeneze kwa roho ya wepesi. Asante Jehova kwa kutenda vile, kwako wewe ni mwema. In the mighty name of Jesus I pray as I believe. Amen, amen, amen.
Devotion Hour.
Imo.